Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Tuendelea na alhadithu alkhamisu, hadithi ya tano. Anasema an Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala qultu ya Rasul Allah, kutoka kwa Abi Dharr al-Ghifari kwamba yeye amesema, alisema, qultu, nilisema, ya Rasulullah, kumwambia Mtume, bimaana nikamwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, allimni amalan yuqarribuni ila aljannati wa yubaiduni minan nari, nifundishe mimi amali ambaye inanikurubisha mimi kwa Mwenyezi ila aljanna, katika pepo, wa yubaiduni minan nar, na inaniweka mbali na moto. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha amilta sayi'atan, amali hiyo pindi ukifanya sayyi'a, uovu, fatba'iha hasanatan tamhuha, basi fuatishia hilo ovu hasanatan, kwa jema, tamhuha, lile jema litalifuta nini? Ovu. Hizo dhamiri hizo, idha amilta sayi'atan fatbi'ha, fatbi'ha nini? Fatishia hilo ovu hasanatan, yani bi an ta'mala hasanatan tamhuha, yani tamhu alhasanatu asayi'ata. Hivyo lazima uangalie hizo dhamiru, aina marji'u dhamair. Qala, akasema, qultu, akasema yule Abu Dharr al-Ghifari akasema, nikasema, amina alhasanati qawlu la ilaha illa Allah, hivi ni katika mema kusema la ilaha illa Allah? Qala, akasema Mtume, naam, ndiyo, hiya ahsanul hasanati, hiyo ndo mambo mazuri zaidi katika mema shekh. Ile kule kusema qawlu la ilaha illa Allah ni ahsanul hasanati. Wa ala hadha hikayatun, na tuendako juu ya hadithi hii kuna hikaya, kuna simulizi, anna rajulan kana waqifan bi Arafati, kwamba kuna mtu mmoja alikuwa ni mwenye kusimama katika Arafati. Wa fi yadihi sab'atu ahjarin, na katika mkono wake kuna mawe saba. Mafhum? Yupo Arafa, katika mkono wake kuna sab'atu ahjar. Faqala, akasema yule mtu, yani kuyaambia nini yale mawe, ishhadu anni, shuhudizieni kutokana na mimi, inda rabbina, yani mkatoe ushahidi nyinyi nini enyi mawe mbele ya Mola wetu, bi anni, kwamba mimi ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Anatolea ushahidi wa jiwe Sheikh, anamwambia bwana mawe, mwende kunitolea ushahidi kwamba mimi nashuhudia kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu na kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Fanama, si akalala bwana huko Arafati. Faraa fil manami kama yara naimu Sheikh, akaota au akaona katika usingizi kama anavyoonaga mwenye kulala. Akaona nini? Kaanna alqiyamata qad qamat, kana kwamba qiyama imesimama. Akaona kaanna alqiyamata qad qamat, kana kwamba qiyama kimesimama Sheikh. Wa annahu husiba, na akaota kwamba yeye husiba, amehesabiwa, husiba amehesabiwa, fawajabat lahu naru, ukamwajibikia yeye moto Sheikh. Bibana kukamwajibikia kuingia wapi? Motoni. Mafhum? Fa akhadhathu almalaikatu, wakamchukua yeye malaika. Fa akhadhathu almalaikatu, wakamchukua yeye malaika. Falamma dhahabu bihi ila babi nar, zama walipoenda naye katika mlango wa moto. Fa idha hajaru min tilka alahjari Alqa nafsahu ala babi nari. Angalia Sheikh, ghafla jiwe katika yale mawe saba yale ambaye yalikuwa katika mkono wake, alqa nafsahu, ghafla jiwe moja Sheikh limeitupa nafsi yake juu ya mlango wa moto, limekaa mlangoni pale, bi maana malaika hawezi kufungua. Tamam. Alqa nafsahu ala babina fajtamaat malaikatu aladhabi ala raf'ihi, wakakusanyika malaika wa adhabu juu ya kuliondosha lile jiwe. Falam yutiquhu, hawakuliweza kulitoa. Shekhe, jiwe hilo lina ushahidi shekhe wa kwamba mtu alishuhudia kwamba la ilaha illa Allah. Fanya na wewe ukiwa peke yako shekhe, hakuna kufanya ria. Sasa utafanya unamuonyesha nani uko peke yako? Fanya tu hivyo hivyo, tupa mawe hata 7 10. Fajtamaat malaikatul adhabi ala raf'ihi falam yutwiquhu, wakakusanyika malaika wa adhab juu ya kuondosha lile jiwe, falam yutwiquhu, hawakuweza. Thumma siqa bihi ila babin akhara, kisha akakokotwa yule mtu kupelekwa katika mlango mwingine, si ule umefungwa, wakaenda katika mlango mwingine shekh. Fa idha alaihi hajarun akharu, ghafla katika ule mlango pia kuna jiwe lingine shekh. Kuna jiwe lingine kule, min tilka al-ahjari sab'a as-sab'ati, katika yale mawe saba yale. Falam yaqdiril malaikatu ala raf'ihi, hawakuweza malaika juu ya kuliondosha lile jiwe shekh. Hatta siqa bihi ila sab'ati abwabi nari, hatta siqa bihi ila sab'ati abwabi nari, mpaka akakokotwa yule mtu kupelekwa katika milango saba ya moto yote. Mafhum? Wa kana ala kulli babin hajarun min tilka al-ahjari, na kulikuweko katika kila mlango kuna jiwe katika yale mawe saba. Thumma siqa bihi ila tahti al-arsh, sasa akapelekwa chini ya arshi sasa. Thumma siqa bihi ila tahti al-arsh faqalat al-malaikatu, kisha akakokotwa shekha akapelekwa chini ya arshi, wakasema malaika, rabbana rabbana, yani kuna ye huko, ya rabbana, e Mola wetu, anta ta'lamu bi amri abdika, wewe unajua zaidi, kwa unajua jambo la mja wako, sawa. Wa inna, na hakika sisi, la najidu lahu sabilan ila nar, sisi hatupati njia kumpeleka motoni, ni mtu wa motoni lakini hatupati, tukimpeleka mawe yanakataa kuondoka. Anta rabbana anta ta'lamu bi amri abdika wa inna la najidu lahu sabilan ila an-nar. Faqala ar-rabbu tabaraka wa ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala, abdi, ewe mja wangu, ashhadta al-ahjara, nilikosea mimi, umeyashuhudiza mawe. Ashhadta al-ahjara, umeyashuhudiza mawe. Falam tudayyi haqqaka, Sheikh, mawe hayakupoteza haki yako. Tamam. Ashhadta al-ahjara falam tudayyi haqqaka, umeyashuhudiza mawe hayakupoteza haki yako. Fakaifa udhayi'u ana haqqaka, Mungu anasema sasa vipi nipoteze mimi haki yako? Wa ana shahidun bishahadatika, na hali ya kuwa mimi ni shahidun, ni mwenye kushuhudia, bishahadatika, kwa shahada yako, mimi mwenyewe nashuhudia, ni mwenye kushuhudia. Sasa kaifa udhayi'u haqqaka, tamam.
أضيع.
Fakaifa udhayi'u ana haqqaka, na vipi sasa nitapoteza mimi haki yako? Wa ana shahidun bishahadatika, na hali ya kuwa mimi ni mwenye kushuhudia shahada yako. Qala, Mwenyezi Mungu amesema, atasema adkhiluhu aljannata, muingizeni peponi.
au udkhiluhu aljannata, muingizeni peponi. Falamma qaruba min babil jinani, sawa, zama wakikurubia katika au qaruba, akikurubia yule mtu katika mlango wa moto, afan bimbabil jinani, katika mlango wa pepo. Idha abwabuha mughlaqatun, ghafla milango yake ni yenye kufungwa. Mafhumu? Kumbuka kuna shahada nyuma itakuja kufanya kazi. Alipokaribia katika mlango wa peponi, idha abwabuha mughallaqatun au mughlaqatun, ghafla mlango wa peponi shekhe amefungwa. Fajaat shahadatu an la ilaha illa Allah wa fatahat al-abwaba kullaha fadakhalaha ar-rajulu, ikaja shahada ya la ilaha illa Allah ikafungua milango yote. Fadakhalaha ar-rajulu, akaingia katika ule mlango au katika ile milango au yule mtu. Mafhum? Kisa kimeisha. Wa haka al-Imamu Zahidu Sayyidu al-Mufti rahmatullahi ta'ala alayhi an abihi al-Mufti rahmatullahi ta'ala alayhi, na amesimulia al-Imamu Zahidu Sayyidu al-Mufti rahmatullahi alayhi kutoka kwa baba yake ambaye pia alikuwa ni mufti rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala, amesema hivi, inna Musa salawatullahi alayhi, hakika Musa rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, naja rabbahu faqal, alinong'onezana na Mola wake akasema, ya rabbi khalaqta khalqan wa rabbaitahum bini'matika wa rizqika thumma taj'aluhum yawma alqiyama fi narika. Musa kama Nabiyullahi Musa kama anashangaa vile, anasemaje? Ewe Mola wangu, kwanza khalaqta khalqan, wewe umeumba viumbe, sio? Alafu warabbaitahum, na ukawalea. Kwa nini? Bini'matika, kwa neema zako, wa rizqika, na riziki yako. Thumma taj'aluhum yawma alqiyama fi narika, kisha utawajalia siku ya kiyama katika moto wako. Umewapa kama makafiri hao, umewapa magari. Ustaz Jamali anatembea na mguu mpaka unafyoka. Watu wamepewa migari, mihela, umewapa riziki, umewalea, na maosazi wanatembea na miguu. Alafu kisha Mwenyezi Mungu utakuja kuwajalia siku ya kiyama katika moto wako. Nini sasa hapo shekhe? Fa auha Allahu ta'ala ilaihi, Mwenyezi Mungu akapeleka wahai, akapeleka wahai Mwenyezi Mungu juu yake, an kwamba ya Musa, wahai ulikuanza an kwamba, sikiza, ya Musa qum, na simama kwanza, fazra zar'an, nenda kalime ni mimea, fazra zar'an, lima mimea, fazara'ahu, akalima Nabiyullah Musa, ni amri kutoka kwa Mungu. Fazara'ahu wasagahu, akalima na akafanya musaka, akamwagilia. Waqama alaihi, na akasimamia ile kazi, hata haswadahu, mpaka akavuna. Wadasahu, na dasahu hapa wanasemaga na akaondosha yale nini maganda, ndo dasa. Dasahu bimana rafaa alfadhlat, ameondosha yale mabaki ambayo hayahitaji. Faqala lahu, Mungu alikuwa amemwacha tu. Sasa Mungu akamwambia hivi, ma fa'alta bizar'ika ya Musa, niambie umefanya nini, umefanya nini kwa mimea yako ewe Musa? Sawa,
Ma fa'alta,
ma fa'alta bizar'ika ya Musa, umefanya nini, umefanya nini kwa mimea yako ewe Musa? Qala, Musa akasema, qad rafa'tuhu, hakika nimeshaondosha mimea bwana shambani. Qala Allahu ta'ala, mafhum? Qad rafa'tuhu. Qala Allahu ta'ala, Mungu akasema, fama tarakta minhu shay'a, hivi haukuacha chochote katika yale vile, yani yote ambayo umeyalima. Fama tarakta minhu shay'an. Qala, Musa akasema hivi, ya Rabbi Ma taraktu illa ma la khaira fihi. Sikiliza akili shekhe. Unajua Musa alimuulizaje? Wewe umeumba alafu umewalea alafu baadaye unakuja kuwaingiza motoni bwana. Yaani labda Musa alikuwa anasema labda mbona jambo hili haliingia akilini, sawa? Sasa akamwambia lima, alafu lima tu. Sasa jamaa akasema hivi, Mungu anamuuliza hivi, ma fa'alta bizar'ika ya Musa, umefanya nini kwa mimea yako ya Musa? Hebu niambie. Qala qad rafa'tu, mimi nishaondosha mimea yangu, sawa? Kama ni mahindi nimechukua mahindi yangu yale mabua yale nimeacha. Sasa mbona umeacha? Si ulikuwa umemwagilia? Ndio swali la Musa. Qala Allahu Ta'ala, Mungu akamwambia hivi, ma tarakta minhu shay'a, haujaacha chochote katika yale mimea yako. Qala Musa akasema, ya Rabbi ma taraktu illa ma la khaira fihi, mimi sikuacha isipokuwa kile ambacho hakina kheri. Qala Allahu Ta'ala, qala Allahu, Mwenyezi Mungu akasema, ya Musa fa inni udkhilu nara man la khaira fihi, hakika mimi namuingiza motoni yule ambaye la khaira fihi, hana kheri. Tamam. Qala Allahu ya Musa fa inni udkhilu nara, mimi namuingiza peponi yule ambaye Afwan, motoni man, yule ambaye la khaira fihi, hana kheri.
Motoni.
Qala Musa man huwa, Musa akamuuliza ni nani huyo? Qala huwa alladhi yastankifu an yaqula la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Huyo ni yule ambaye yastankifu, yani yamtani'u, anajizuia ayaqula la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah, anajizuia kusema neno hili la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'lam bisawab.